Salamullahi alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu ambao mmesilimu hivi karibuni au mmesilimu siku nyingi zilizopita, hani'an lakum, basi pongezi kwenu kwa kukumbatia Uislamu kwa namna hiyo, ni jambo la kheri. Pia bishara njema Mwenyezi Mungu ameitoa, innal ladhina amanu wa amilu salihati, walioamini wakawa Waislamu wazuri na wakatenda matendo mazuri kadhalika, hao wote tutawaingiza katika jannati tajri min tahti al-anhar, yani mabustani yapitao chini yake mito. Kwa hivyo hujachelewa ndugu yangu katika imani. Kwa hivi leo tutaenda kuona vitu vichache tu katika maongezi yetu ya nusu saa hiyo ambavyo tulivyo vitatufalia katika maisha yetu ya Uislamu. Pia tujibashirie kheri tuliosilimu, tujibashirie kheri kubwa kukutana katika sehemu kama hii, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tahufuhumul malaika, malaika wanawafunika na mbawa zao watu wale ambao wanakaa katika jilsa kama hizi za kheri na kusikiliza kheri. Basi inakuwa ni kikao kizuri, na mwisho wa kikao kile Mwenyezi Mungu anasema kumu maghfuran lakum, nyenyukeni na muondoke wote mmesamehewa madhambi yenu. Lakini pia niweze kutoa bishara nyingine pia kadhalika kwa mtu aliyesilimu, mwisho wa siku atajikuta ameingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maisha mazuri atayapata duniani na kesho akhera. Basi pasina kupoteza wakati, tutakuwa na mazungumzo kadhaa yamekaa A na B. Zungumzo la kwanza tutaangalia kitu gani afanye mtu ambaye amesilimu hivi karibuni au kasilimu siku zimepita tu, afanye kitu gani? Hii ni ya kwanza. Lakini la pili ambayo tutaangalia faida za Uislamu duniani hapa tulipo na kesho akhera. Lakini kabla ya kwenda mbali zaidi, pia nimpongeze ndugu yetu aliyosilimu hivi karibuni, kasilimu muda huu, wallahu musta'an, mashaallah, dada yetu pale kasilimu muda huu. Hii ni faida ya jilsa kama hizi, yani vikao kama hivi na kheri yake zinakuja. Yani tumekuwa tunawasahau watu waliosilimu kiasi kwamba hawana zikao, hawana mkutano, hawana umoja. Ndio maana hata mtu yeye akafikia hatua akaona tu basi Uislamu akatokomea anapojua mwenyewe. Lakini tumeona sisi msikiti huu kuweza kuanzisha programu hii ya waliosilimu, na inshallah tuombe kheri. Tunatamani nyinyi waliosilimu tuwape vitu bora kuliko na roho zetu. Tamani hivyo. Yaani tuwapeni ilivyokuwa bora kuliko kuvaa kwetu, kula kwetu, kutembea kwetu. Tamani hivyo. Lakini ndio hivyo, dhurufu za hali zinatumana. Ndio maana tunaona kwa uchache wetu tufanye hili dogo tu la chai ya waliosilimu, lakini baadaye kama Allah akifungua zaidi tuweza kuongeza vitu vikawa ni vingi zaidi kwa waliosilimu. Tubashirie kheri, sawa sawa jamani. Kwa hiyo ni kheri ambayo tumeipata leo, kasilimu ndugu yetu pale nyuma, dada ukhti kaweza kukumbatia Uislamu. Kwa hivi na nyinyi pia mliosilimu zamani, basi tutampongeza baadaye aliyosilimu saizi. Lakini pia nitamani pia na wengine wapongeze kwa zawadi mbalimbali, lakini wallahi hali si hali, hatuna uwezo huo, ila baadaye kama nilivyosema tutaweza kufanya hivyo inshallah kama hali zikituruhusu. Kwa hivi naomba twende katika nukta ya kwanza ya mazungumzo yetu mafupi, tuangalie kitu gani afanye mtu ambaye amesilimu karibuni kama dada pale. Jambo la kwanza mtu kulifanya aliyesilimu karibuni, la kwanza sawa sawa, inawezekana hata mtu kasilimu na wiki mbili tatu, pia na wale wa zamani huenda mambo haya hawakuyafanya, lakini mengine pia mmeyafanya kama hili la kwanza. La kwanza kabisa muhimu mtu kulifanya aliyesilimu karibuni, kuimarisha shahada yake, yani shahada yako uimarishe, yani bimaana umeshatamka ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia hapana Mungu mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah. Lakini pia kuongezea mengine, wa anna aljannata haq, na kwamba pepo ni kweli ipo na moto upo. Huko nyuma mlikuwa muamini moto upo, ndio hivyo ilivyo dini zingine. Huko nyuma moto ulikuwa uaminiwi kama upo. Pia kadhalika pepo ilikuwa pia haiaminiwi. Mtu anaishi anakuwa na mashaka mashaka, lau akihitaji anahitaji tu kwa mdomo wake, lakini katika imani yake haamini hivyo kwamba pepo ipo na moto upo, anatamka tu.
Kwa hivi imarisha shahada yako kama hivyo kwa kuitendea haki shahada yako. Bimaana shahada hiyo tukuone tena mambo yale ya miungu wengine umeyaacha. Hilo ni nukta ya kwanza. Miungu wengine umewaacha, tuone tena unawaandama, mara unawafuata miungu wengine, mara kwenye vitu vya kishirikina, mara huko mara huku, unapata tatizo tena unakimbia kwa watu wa ajabu, kiasi kwamba na umeshakiri mwanzo Mwenyezi Mungu ni mmoja na mtume wake nitamfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo hivyo hivyo kadhalika, waheshimiwa, hata mtu akifa kadhalika ataulizwa nani Mola wako, maana yake uliishi vipi maisha yako na hii shahada ambayo umeitoa kabla ya kuingia katika Uislamu. Na hili mashallah sote tumelifanya, kila mmoja akakiri Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume salama ndiye mtume wake, na bila shaka sote si washirikina humu ndani, ndio maana tuko hapa. Na mashallah nyuso zenu nyuso nzuri zinaonekana zina swali zote, hakuna asiye swali. Maana hii nukta ya kwanza tumeifanyia kazi vizuri sana tuliokuwa humu ndani. Ima nukta ya pili, kama nilivyosema, tutakuwa na mazungumzo marefu kwa sababu tuna nukta adhimu ya kunywa chai yetu ya pamoja. Pia tuache mlango wa maswali na watu wasichoke sana. Kwa hivyo nukta ya pili ya mtu kuifanya baada ya kusilimu karibuni ni mtu kufanya ghusli, mtu kukoga. Hilo lote wote tumelifanya. Baada ya kusilimu mtu anakwenda kufanya nini? Kuoga. Bimaana nini maana ya kuoga? Yani anaonesha kwamba kavua uchafu wa moyo kwa kutoa shahada na kavua uchafu wa mwili kwa kwenda kukoga, ndio maana yake. Ieleweke hivyo. Japokuwa si lazima kufanya hivyo. Lazima ni shahada. Hii ya kuoga ni vizuri tu. Yaani mtu akishasilimu akaoge ni vizuri kuonesha kwamba katoa uchafu wa moyo kama nilivyosema, ndio huo shahada katoa, katamka. Lakini pia kadhalika huyo mtu kafanya nini? Kaenda kuoga kutoa uchafu wa mwili ambao alikuwa nao. Hili kila mmoja amelifanya, walillahi alhamd. La tatu mambo ya kuyafanya ambao tumesilimu ni kujifunza misingi ya dini ya Uislamu. Na hapa wengi tumeangukia pua. Na mtu akishasilimu tena misingi ya dini tena hajifunzi, inakuwa shughuli ni nyingi anazo, basi inakuwa ni mtihani sana. Lakini tujitahidi sana, yani jitahidini ndugu zangu mliosilimu, yani kujifunza dini ni simple sana. Inawezekana ukaja kwa shekhe kama kwangu mfano imamu wa msikiti huu au sehemu nyingine, ukatenga tu muda wako rasmi. Mimi na muda wangu labda Jumamosi na Jumapili, labda asubuhi muda fulani, imamu akakufundisha misingi ya Uislamu. Na misingi hiyo ni michache tu. Ujue nguzo za Uislamu tano. Ya kwanza ni nguzo gani Waislamu tunaikumbuka? Shahada mbili, sio? Nguzo ya pili kuswali, mashaallah. Nguzo ya tatu kutoa zaka. Nguzo ya nne kufunga Ramadhani. Nguzo ya tano kuhiji, mashaallah. Bila shaka kumbe nyote mmejifunza nguzo ya Uislamu, mashaallah. Abshir. Na ningekuwa na zawadi ningewapeni. Abshir, yani mmefanya jambo la kheri sana. Kwa hiyo hilo la kwanza mmeshalifanya na mmeitamka wote. La kwanza ujue misingi ya Uislamu hiyo, na uijue sio kwa kuitamka tu, ujue Uislamu shahada maana yake, nguzo zake, shuruti zake. Ukija swala ujue sala sharti zake, nguzo zake, wakati gani mtu hataki kuswali, haya yote uyafahamu. Ukija zaka ujue inatolewa wakati gani, kadhalika ujue hivyo. Pia ukija hija yako ujue, ukija funga yako pia kadhalika uifahamu. Sasa hapo ndio nasema huyu mtu kajifunza misingi ya dini yake, nguzo za Uislamu tano kazielewa. Kwa tujitahidi baada ya leo, natumai watu watajiunga na darasa mbalimbali, msikiti huo msikiti mwingine, njoo kaa kwa shekhe, jifunze mambo ya msingi. Ujaambiwa usome mpaka uwe shekhe au uwe ustadhati mkubwa, hiyo si lazima. Leo lazima kwako kujifunza tu mambo ya msingi. Ukishaelewa hamna haja, unaweza ukaishia hapo ukaendelea na maisha yako baada ya kujua mambo ya msingi katika Uislamu. Nikabega tupata mawaidha kwa watu mbalimbali wa ila madhalika. Jambo jingine ni kujua nguzo za imani. Katika kujifunza misingi ya Uislamu ni pia kuna nguzo za imani. Nadhani kila mmoja anazifahamu. Imani yako Muislamu hiyo sawa sawa, uliosilimu hivi karibuni, ujue nguzo za imani sawa sawa. Nguzo ya kwanza tunaikumbuka ni nguzo ipi? Al-imanu billah, kuamini Mungu. Ya pili wa mitume wake. La tatu vitabu. La nne malaika, kuamini. Inayofuata nyingine siku ya mwisho. Ya sita ya mwisho kuamini qadar. Mashaallah. Ani nimesema kumbe humu ndani wote tumesoma sasa. Bila shaka ninasoma hapa sasa ni kukumbushana tu. Kwa tukitoka hapa tumeshaelewa sote, tunakuwakumbusha wale wengine ambao hawajaja katika ajili sahihi. Mashaallah, jambo la abshir. Yaani natumani ningekuwa na zawadi nyingi ningewapeni kwa sababu naona muko vizuri zaidi. Kwa hivi hiyo ya sita Kuamini qadari. Na hapa kwenye qadari nitachambua kidogo. Yaani qadari, mtu amini mipango ya Mwenyezi Mungu aliyoipanga. Ukisilimu, mipango ya Mungu ipo jamani, mingine inakuchukiza wewe, mingine inakufurahisha. Inawezekana ulikuwa mzima tu tangu mtoto mdogo, kufikia ukubwa umekuwa kipofu. Sasa uamini hivyo, Mungu ndo kapanga. Usichoke kupambana kwa madaktari, pambana, lakini usipambane ukaanza kusingizia na watu wengine. Mzee fulani mimi namfahamu, kabla sijawa hivi alianza kuniambia maneno mabaya sana, huenda ni yule ndio kafanya kitendo hiki. Sasa hizo imani ziwache, pambana tu kwa madaktari, jitibu ila madhalika, lakini moyo wako ubaki kwa Mungu. Hii ni mipango yake tu Mwenyezi Mungu, kanipangia niwe kipofu, kanipangia niwe kiguru, yani sina mguu mmoja, kanipangia niwe masikini, kanipangia nipoteze kitu fulani, mwanangu apotee au afe mzazi wangu, ila madhalika. Kwa hiyo hizo ni nguzo za nini? Za imani. Uliosilimu jitahidi uzifahamu. Kwa hiyo haya kama utoyafahamu uliyesilimu hivi karibuni, hilo itakupa changamoto na doa katika Uislamu wako, doa kubwa sana, itakutia doa. Mwisho wa siku itakuwa imani yako legelege. Itakuja upepo mwingine wa ajabu utakupitia nje ya Uislamu, maana dini ziko nyingi jamani, na watu wako wengi wanahubiri dini ya kidini zao. Kwa watakupitia watu wengine wasiokuwa na maana, wakakupeleka sehemu nyingine, ikawa ni changamoto kubwa sana. Kwa hilo ni jambo la pili. Ya tatu, kujifunza baada ya kusilimu misingi ya dini yako ya dini tukufu ya Kiislamu. Lakini tu la nne, tumesema kwenda kwa haraka na kwa ufupi sana, maana mada zetu si ndefu na tunakumbushana, na wengi huu mashaallah inaonekana mnayajua tunayozungumza. La nne, kujifunza kuswali. Hili ni muhimu, nilizungumza. Mtu ajifunze kuswali nguzo zake, hili ni muhimu. Usiswali tu kwa kufuatafuata. Anayesilimu huwa anapewa muda mdogo tu wa kujifunza dini, ajifunze. Kama swala ni simple tu, ndani ya siku 40 mtu kashafahamu. Kama akiwa ni mfuatiliaji, anatenga tu kwa siku nusu saa ya kujifunza kwa shekhe au ustadhati wake, hiyo ita muda mfupi tu ile mtu kaishafanyaje, kaishajua, anakuwa shafahamu sala na maisha mengine yanaendelea. Lakini kama ni dua za kuomba wakati wa sala, nje ya sala, basi ajifunze hata Kiswahili, anaomba Kiswahili, Mungu nibariki, Mungu niongoze katika dini, ila madhalika, hatofanyiwa ubaya. Yaani silimu anaofa jamani kama hizo. Sio hata sherehe za dini, hata sipofunga kama kwa silimu karibuni, unakuta sherehe nyingi za Uislamu unakuwa unampa ofa nyingi ile silimu. Kama nyinyi ndugu zangu mna ofa nyingi sana. Yaani aliyesilimu ana ofa nyingi. Kwa hivi usiipoteze ofa yako kwa kujiingiza kutokuijua sala yako, misingi ya dini ni kitu kibaya. Mwenyezi Mungu akupa ofa ni ya bure, alafu tena ofa hiyo ichezee, itakuwa ni kitu ambacho si salama sana. La tano katika mambo ya kuyafahamu baada ya kusilimu basi ni jambo la kuungana na Waislamu wengine. Hii nukta nyeti sana. Tujiunge na Waislamu wenzetu. Lakini mimi nasema nyinyi hamna baya. Baya ni kwetu sisi wenyeji wa Uislamu, kutokuwaunga. Yaani mtu baada ya kujisilimisha unamtelekeza. Hii ni mbaya. Ndio maana msikiti huu tumeona, na kiongozi huyu hapa atazungumza baadaye, tumeona tuwe na kitu kama hiki. Baada hapa tutakuwa na grupu la wasiosilimu, tuwatengenezea grupu lenu na tutengeza kiongozi wa usilimu kadhalika. Lengo na makusudi tuwapate kwa karibu, tuwe na nyinyi karibu, tuone maendeleo yenu, mmekwama wapi? Maana wale simu wanafungulao bwana kiongozi wao, wanafungulao kabisa, yani maana yake tunawaangalia kwa ukaribu. Una mushkila gani? Kama unaumwa msaada uje kwa haraka. Kama ni mtu anafiwa basi tujue tunafanyaje, ana kitu fulani changamoto hivyo. Ndio lengo letu la vikao kama hivi, mtu asielewe vibaya. Kwa hiyo baada ya hapa pia mkawaambie wenzenu, tukisha ambao hawajahudhuria, kwamba mtu akishasilimu basi ni vyema ajiunge na nini? Na Waislamu wenzake. Usikae tu peke yako peke yako. Kama kuna mmoja wa kina mama, sogea pale, jiunge. Lakini msikiti huu tumefungua mlango huo, njoo karibu hapa, tutakuunga na Waislamu, tuko pamoja. Waliosilimu mtakuwa sawa sawa na sisi, na huduma zingine tutawahudumia zaidi ya nafsi zetu tunapozipenda. Kwa hilo mjibashirie, jitahidini kujiunga na umoja wa Kiislamu. Na hata ukitokea ukasafiri ukaenda mkoa mwingine, nchi nyingine, jitahidi kusogea kwa Waislamu wenzako karibu, jitambulishe, kisha jiunge na wao, basi itakuwa ni jambo kubwa zaidi na zuri. Basi baada ya kusilimu jiunge na umoja wa Kiislamu. Lakini jambo la tano, la sita, kuvumilia mitihani ya kijamii. Jamii inawezekana ikakutenga, hiyo ipo. Baada ya kusilimu kama wote pale, ikakutenga jamii au ukachukuliwa tofauti, pengine ukapitia mpito wa maisha mgumu. Na Mwenyezi Mungu anasemaje? Wala nabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju', Allah atawajaribuni kwa vitu mbalimbali. Inawezekana njaa, inawezekana baada ya kusilimu ukatukanwa, inawezekana baada ya kusilimu ukatengwa.
Au vitu mbalimbali. Likikukosa hili utapatwa na hili, ndio dunia ilivyo. Uwezo ukabaki tu salama. Ukibaki salama basi ujue, ujipime wewe, inaonekana imani yako na changamoto. Kwa hiyo utakuwa na mitihani sampuli nyingi, basi jitahidi. Uone mitihani hata ulikotoka huko katika dini nyingine wakakupa changamoto kubwa, basi vumilia mitihani ya kijamii, mitihani ambayo unakutana nayo kutokana na watu, vijembe vitakuwepo, maneno ya hapa na pale. Leo anajifanya mvaa ushungi, alikuwa mvaa suruali nini suruali. Leo anajifanya ndiye mtu fulani anaswali, tunamuona alikuwa aswali. Jamani, watakusema maneno kama yale. Sasa ukiwa hujajiandaa kwa mazingira kama hayo, basi itakuwa ugumu sana kuvuka vigingi kama hivyo. Hilo ni jambo la sita. Lakini jambo la saba bila shaka itakuwa la mwisho kwenye nukta yetu ya kwanza hii. Kitu gani akifanye mtu aliyosilimu hivi karibuni au mtu aliyesilimu? Ni jambo la kufurahia neema ya Uislamu. Yaani furahia tu, enjoy. Japokuwa watakuwa na kusema enjoy tu, kujua Uislamu neema. Allah anasemaje? Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilishieni dini yenu, yani imekamilika kila sekta. Yani mtu akitafuta Uislamu katika elimu kaikosa, uchumi, kila sekta nimeikamilisha. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu leo zimefanya zimekamilika. Wa raditu lakum alislama dina, na Uislamu nimeridhia Mungu ndiyo dini. Japokuwa dini zingine Mungu anazijua zipo, lakini karidhika na Uislamu ndio kauchagua. Kwa hivi ridhika na neema hiyo, furahi. Aya nyingine Allah akasema qul bifadlillahi wa birahmatihi, Mtume waambie kwa fadhila za Mungu na rehema zake, yani Uislamu. Fabidhalika falyafrahu, kupitia Uislamu watu wana happiness, watu wafurahi, uone una raha umeipata pale. Isiwe tena mbona naingia dini ya kero, mbona sisaidiwi sasa? Isiyo kutokusaidiwa ikakunyima furaha, hapana. Huyo ambaye hajakusaidia maana yake huyo mtu pengine Uislamu wake hautendei haki. Wewe endelea ufurahie Uislamu wako, japokuwa msaada umeukosa, japokuwa umekutenga baadhi ya watu. Inawezekana watu wakakutenga, huyu atatuambia nini, mbona kasilimu juzi tu. Lakini wewe Uislamu ukupe amani na furaha na tulizo la roho yako. Hiyo ni nukta ya saba ambayo inatakana mtu aifanye baada ya kuwa ameisha ukumbatia Uislamu, ameingia katika Uislamu, basi aufurahie Uislamu, afurahie neema ya kuwa Muislamu. Naomba nukta hii nipumzike kwanza kidogo, nimpishe bwana kiongozi atoe salamu tu. Baada ya salamu nimalizie nukta ya pili, kisha baada ya hapo kiongozi pia atatia neno lake la kumalizia kikao chetu kifupi. Bwana kiongozi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habarini za huko majumbani kwenu jamani, karibuni sana. Mwalimu, unaweza kuendelea.
Basi inshallah, baada ya kusikia salama kiongozi wetu hapa msikitini, na yeye pia amefika, kwa sababu hii ni mkutano adhimu sana. Moja kati ya mikutano mikubwa zaidi ni huu mkutano wa ndugu zetu ambao wameukumbatia Uislamu hivi karibuni, na yeye kaona si haba afike kwa ajili ya kuonesha ushirikiano pia na maneno yake mazuri ya kuwafikishia na kuwapeni hongera ya kuhudhuria jilsa hii. Nukta ya mwisho ya kumalizia, tuone fadhila za Uislamu. Tumeona mambo ya kuyafanya mtu akisha silimu, lakini tumalizie Uislamu na faida zake. Kila kitu kina faida jamanini. Ni kama tunavyosema nyoka. Nyoka ana hasara upande mwingine, pia ana faida upande mwingine. Inawezekana nyoka anauma watu, anadhuru, lakini kumbe nyoka anatusaidia kupunguza wadudu wadogo wadogo kama panya, anawapunguza mbu na ila madhalika. Hiyo nayo ni faida nyingine ya nyoka kuwepo. Kwa hivi kadhalika na Uislamu una faida yake, tena hauna madhara kabisa, una faida 100% duniani na akhera pia. Baada ya kufa hapa hapa utakupa faida, kama Allah anaposema tuombe, anasema kwamba akipiga ile mfano watu wanaokwenda kuhiji Maka, kuna watu wakifika Maka wanaomba hivi, Rabbana atina fid dunya hasana, wanaishia hapa, Mungu tupe akhera duniani mazuri, hawamalizii. Mungu akasema hawa nitawapa dunia lakini sitowapa akhera chochote, manake huenda wakaingia motoni. Akasema nyinyi Waislamu fanyeni hivi, muombe hivi, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ombeni Mwenyezi Mungu tupe duniani Mazuri, akhera mazuri, tukingie na adhabu ya nini? Ya moto. Dua hii maana yake nini? Kumbe Uislamu unaanza kukupa mazuri wapi? Duniani. Utaishi maisha mazuri duniani, kisha baada ya hapo na akhera utakwenda kuenjoy. Si kuenjoy na moto hutokugusa. Kwa hivi faida ya kwanza duniani ambayo mtu ataipata kisha silimu kama hivi kwa Muislamu, maisha ya amani na utulivu. Hakuna zongwe, ni amani na utulivu, kama Allah anavyosema, anasema kwamba ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwamba tambua kwa utajo wa Mungu, tambua kwa watu kukumbatia Uislamu, kwa watu kuishi maisha ya Kiislamu, tatma'innul qulub, maisha ya watu, nyoyo za watu huwa zinatulizana, nyoyo zinakuwa zina utulivu, hazina ile kukosa amani, hazina nyoyo kuwa na maisha ya vurugu baada ya mtu kuwa ameukumbatia Uislamu, kwa sababu Uislamu wenyewe unahamasisha watu wasio watu wa vurugu, unahamasisha amani, unahamasisha watu wasiweke changamoto, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, alfitnatu naima, akisema kuhusu Uislamu ni dini ya utulivu. Jamani, changamoto, mitihani.